Hivyo basi muda mwingine, wakati mwingine, ndugu zangu katika imani, hebu tujifunze kupitia matukio ya wale ambao waliopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanukuu katika Qur'an. Mfano mdogo tu katika tukio hili la Karun, huyu bwana, na tunataka kudhihirisha kuona namna gani tofauti iliyopo ya baina huyu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu, kwamba wale ambao waliokuwa hawatambui, hawana ujuzi, hawana elimu, walipomwona huyu bwana Karun ameruzukiwa mashaallah, mimma utiya, mali, fedha, kunuz, manzila, cheo, basi wale mabwana wakatamani, wakahitaji kwamba nao laiti wangepewa kama alivyopewa Karun ingekuwa ni kheri kwao. Lakini madha alladhina utul ilm, vipi kuhusiana na wale ambao waliopewa ilmu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozungumza kuhusiana na hao waliopewa ilmu, kitu gani walioeleza wale watu wasiokuwa na ujuzi wa hili? Wakasema, waqala alladhina utul ilm wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Wakasema hawa ambao waliopewa ilmu ya kuwa ole wenu nini, ole wenu, thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kheri kwenu, lakini kwa yule ambaye aliamini na akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, na hata yapata haya isipokuwa yule ambaye atakuwa katika uvumilivu, wale waliovumilia, wale waliosubiri. Sasa hii ndugu zangu ni mifano, baadhi ya mifano ni juu yetu kujifunza, kukua, kufahamu kupitia hii mifano. Na kama Mwenyezi Mungu alivyonukuu akasema, wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama yaqiluha illa al-alim. Pia hiyo ni mifano ambayo tunaipeleka kwa watu, tunaipiga kwa watu, lakini bado hawataifahamu hiyo mifano isipokuwa wale waliopewa elimu, wale wenye elimu. Kwa hivyo unaona katika kila nyanja ni lazima sisi tukupia elimu, ni lazima tuielekee elimu, lazima tutafute elimu. Ndugu zangu, abshiru, abshiru, ni bishra kwenu kwa nini mwenye kuitafuta elimu. Kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mwenye kutoka kutafuta elimu, mwenye kushika njia, huyu mtu anakwenda kutafuta elimu, basi ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mtu humsahilishia njia yake ya yeye kuelekea peponi. Kama ambavyo Mtume akaendelea kusema, wa innal malaikata latadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'un, kama ambavyo malaika pia wataweka mbawa zao kwa huyu mwenye kutafuta elimu wakiridhia kutokana na anachokifanya.
Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna.